Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kutazama kipindi chako pendwa cha Live Theater, maisha na upasuaji. Lakini siku hii ya leo nimeweza kujikita katika sehemu mbalimbali kupiga stori moja mbili tatu na wajasiriamali. Na hapa nimejikita katika kuzungumza mambo ambayo yanatokea, mambo ambayo yanafanyika katika kusababisha maisha yaendelee kujikuza kiuchumi. Mimi ni Esther Mamko, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Habari yako? Habari ya kwako?
Mzuri dada, ujambo dada?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba dada.
Sawa, watazamaji wa Gift Online TV ungependa kufahamu unaitwa nani, lakini pia unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Kasim Rajabu.
Ndio.
Mimi najishughulisha na ugongaji wa kokoto kwa Amina Harambee.
Ndio.
Mimi Amina Harambee ameniajiri.
Okay.
Ndio hii kijiwe ni cha Amina Harambee.
Okay. Kwa hapa kote ambapo mawe haya yapo ni kwa Amina Harambee.
Hapa ni kwa Amina Harambee nyumba na hichi kiwanja nagongea mawe sehemu yake.
Ah, okay. Takribani sasa hivi ni muda gani kuanzia amekuajiri mahali hapa? Kuanzia uanze kazi hii ni muda gani sasa hivi?
Hapa nilifika 2017 baada ya wazazi wangu kufariki, maana mimi nilipata ajali mwaka 1996 mwezi wa 12 tarehe 31 siku ya Jumanne usiku nilikatakatwa na vibaka.
Ndio. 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 Okay.
Baada ya hapo nilifikishwa KCMC Januari 2097 Januari saa 3 niliingizwa pale KCMC, nikatoka mwezi wa 4 97.
Pole. Ndio. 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 Okay.
Baada ya hapo nilikuwa natembea tembea kidogo na bakora.
Ndio.
Baada ya kufika mwaka 2010 nilishindwa kabisa kutembea.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo dadangu alionea huruma akaniambia kijijini kule nitapata shida, njoo hapa mjini tukakae huku.
Ndio.
Basi nikaja hapa, kuja hapa nikakuta hii kazi wanaosimama wamekaa.
Okay.
Na mimi ambaye siwezi kutembea nimekaa.
Umekaa.
Kwa hiyo nikajitahidi kujifunza hii kazi ili nisiwe omba omba.
Ndio. Ndio.
Na namshukuru Mungu, hii kazi nilianza kujifunza hata kidogo kidogo, niliona ngumu, lakini sasa hivi naona kazi ya kawaida.
Okay. Ndio.
Siwezi kuomba sabuni, siwezi kuomba mafuta kupaka, siwezi kuomba dawa meno, najitegemea mwenyewe.
Unajitegemea mwenyewe.
Ndio.
Na kuanzia muda huu ambapo ulianza kufanya hapa, ni una changamoto ni ipi?
Changamoto kubwa ni vitendea kazi.
Ndio. Okay.
Ndio.
Vitendea kazi kama nini na nini?
Kama vile vitu vya kusafirishia wateja, kwa sababu inabidi tukodishe tena.
Okay. Ndio.
Kama guta au mkokoteni.
Okay.
Inabidi tukodishe kwa ajili ya kusogezea wateja wetu kokoto.
Kokoto. Na kwani mteja anavyokuja, kwani si anapaswa aje na kitu cha kubebea au ni wewe muuzaji unapaswa umsafirishie?
Ndio. Wapo wateja ambao wanakuja na usafiri wao, na kuna wateja ambao hawana usafiri, inabidi wao watafutie wewe ambao una kokoto.
Ndio. Yeah, okay.
Ndio.
Sawa, na ni hali gani ambao unapitia kwa sasa hivi katika biashara hii? Either ni hali biashara sasa hivi hamna, ama ni changamoto zipi ambazo unapitia ukiweka mbali na hiyo changamoto ya vifaa?
Changamoto kubwa sasa hivi ya biashara ni hali ngumu tu ya uchumi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wateja kidogo wanapungua, kwa maana wao wanasema kwamba hali ya uchumi sio nzuri.
Ndio.
Kwa maana hiyo tunaweza tukakata mwezi, miezi miwili bila kuuza kitu chochote.
Okay.
Kwa hiyo ile uliuza mwanzo kama ni 10,000 20,000 mpaka unakula inaisha, bado hujauza.
Ndio. Okay.
Ndio.
Na kama ikikaa miezi miwili, mwezi mmoja, unajiendeshaje maisha yako ili hali unategemea tu kazi hii?
Hapa kwa upande wangu mimi, kwa sababu mimi ni tegemezi, niko kwa dadangu huyo ambaye ni Amina Harambee ameniajiri.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi hapa nijua, ajua kwamba nitakula nini, nitakunywa nini mpaka hapo, kwa sababu yeye hapa nyumbani kwake ana wapangaji yani, kwa hiyo kuna vikodi kodi vyake vinamsaidia kando na kokoto.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Nini ambapo tamanio lako ni nini kwa wafanyabiashara wenzako ama kwa wateja?
Yaani tungetamani kwamba labda tungepata mfadhili au serikali ikatushika mkono tukapata mtambo ambao unaturahisishia kufanya hii kazi.
Ndio. Ndio.
Aidha mashine ile ambayo tunaweza kutumia kwa urahisi kusaga hizi kokoto.
Ndio. Ndio.
Aidha kwa mkopo au mfadhili ambaye atufadhili kwa vyovyote vile. Aidha kwa mkopo au kwa kufadhiliwa, tuwezeshwe tu tupate mtambo.
Okay. Umezungumza kwa mkopo ama kufadhiliwa. Vipi mkipewa mkopo?
Mkopo
Unadhani ni rahisi nyie kuwasaidia kufanya kazi mpate kipato chenu na pia muweze kulipa huo mkopo?
sana
Inawezekana.
sana
Kwa hiyo tuambie watazamaji wa Gift Online TV ambao wanatamani kusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wana uwezo wa kuwasaidia.
watu waangalie.
Okay.
Na kazi hii inafanyika na watu wa aina mbalimbali.
Ndio.
Kuna walemavu hapa, kuna wengine ambao wana maisha tu ya kawaida, kuna wengine wana maisha mazuri, lakini wote tuko kwenye kazi hii.
Ndio. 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 Ndio.
Kazi hii tumeipenda kwa sababu walemavu ambao tunakaa chini, tunafanya kazi hii, walio simama pia wanakaa chini.
Wanakaa chini.
Kwa hiyo wote tuko chini hapa. Huwezi kujua kwamba huyu mlemavu, huwezi kujua kwamba huyu anatembea, kwa sababu wote lazima tukae chini kwa ajili ya kufanya hii kazi.
Yeah. Okay. Kwa ajili ya kufanya hii kazi.
Kwa hiyo mimi nikaipenda sana, nikajua kumbe hata sionekani kwamba ni mlemavu. Yaani nikajipa big up.
Ah, mtu huwezi kuelewa kwamba ni mlemavu ya.
Huwezi kuelewa huyu jamaa kumbe ni mlemavu. Kumbe anayetembea amekaa chini.
Amekaa na umekaa chini.
Mimi mlemavu nimekaa chini. Kwa hiyo wote tuko sawa. Kwa hiyo mimi nikaipenda hii kazi
Eh, ukaipenda. Kwa hiyo mtu akikwambia leo hii nataka nikubadilishie kazi, upo tayari?
ambayo nitaweza kuifanya kwa nilivyo.
Ndio.
Niburuzike, nifanye kazi yake, atakubali.
Yeye yupo tayari. Sasa anakwambia mimi nataka ukanisaidie kuuza duka langu. Hivyo hivyo ulivyo, aidha atakupa kiti mwendo, nini.
Ndio.
Upo tayari kuachana na hii kazi ambayo unafanya hapa?
Sasa nitakuwa tajiri jamani. Yaani tena huku kunakatwa na kokoto na unashika mavimbi, kifua kinaniuma, lakini bado natakiwa ufanye kazi.
Mm. Eh.
Sasa kazi nikipata kazi nyepesi, sitamshukuru Mungu.
Mm. Eh.
Yaani nitajua Yesu ameshashuka hapa duniani.
Kabisa. Sawa, ni athari zipi ambazo unapitia kwenye kazi hii?
Athari ni kukatwa na mawe, mawe kugonga macho, nguo kuchanwa na mawe.
Okay. Mm.
Kama hivi ninapoburuzika inabidi suruali nyingi nimetupa kwa ajili kukatwa na mawe.
Kukata na mawe.
Viatu naona natumia vigambuti kama kuna mvua.
Okay.
Nishauri ili nisikatwe na mawe.
Ah, okay. Kwa hiyo ukivaa hivyo vinakusaidia.
Inasaidia ukikata jua linateleza kidogo, halikati haraka.
Ah, okay.
Ndio dada.
Na unavyokatwa na mawe, unatumia nini katika kujitibu?
Ndio. Anaona tunanunua dawa za kawaida hata na miti shamba tunazo hapa tunatumia. Ukatwa na jua kuna dawa imetoka, tunachuma kama ule mnyaa pale.
Okay.
Utomvu wake unakausha damu haraka. Au na mimi mwenyewe binafsi nimenunua deto ile ya maji.
Mm. Okay.
Nikiona kuna hali ya kidonda na inakiosha na ile deto ya maji.
Okay.
Kwa hiyo kinakauka damu haraka.
Kinakauka haraka.
Ndio.
Okay, na katika kazi hii ambayo unafanya katika hii hali ambayo unayo, hakuna siku ambayo ulikata tamaa ukasema mimi basi?
Siwezi kukata tamaa kwa sababu sina kingine cha kutegemea.
Okay.
Na ningesema nitegemee watoto, nitanyanyasika.
Ndio. Ndio.
Inabidi nikae kazi hii ili niweze kupata kitu kidogo, maana mtoto kama mtoto ukimtegemea kuna siku atachoka.
Mm. Yeah.
Kama wazazi walinichoka na tena wametangulia mbele ya haki, je, watoto?
Mm. Changamoto.
Ni changamoto kubwa. Hakuna mtoto anayesaidia mzazi sasa hivi. Ni mmoja anaangalia familia na familia yangu mzee,
Okay. Itakuwaje na wewe tena?
na wewe tena na wewe unakuwa tu mwenyewe unakuwa tegemezi. Kwa hiyo kazi imenipa changamoto, lakini hii kazi imenipa akili.
Okay. Okay.
Kwa kumbe hata si walemavu tunaweza.
Mm.
Maana mimi bajaji kama hiyo siwezi kwa sababu mkono wangu mmoja labda niajiri mtu.
Ah, okay. Mm.
Lakini mimi mwenyewe mkono wangu mmoja huwa haufanyi kazi kabisa.
Mm, mm. Ah, okay. Kwa hiyo changamoto ulionayo ni mkono tu?
Mkono na mguu wake.
Mkono mmoja na mguu mmoja.
Mkono wa kushoto na mguu wa kushoto. Yaani upande wa kushoto wote.
Wote. Okay, pole sana.
Asante dada.
Sawa, vipi kuhusu familia yako? Mbali na dada ambaye sasa hivi anakusaidia.
Familia yangu siku wanacho wanakupa lakini sio kwa wakati.
Ndio. Okay.
Na mimi kutokana hawanipi kwa wakati, ndio maana na mimi najiongeza.
Ndio. Unaamua upambane na wewe.
Nipambane na Mungu ananipa mbona.
Ndio.
Mungu ananipa. Kuna wanaopita hapa wasamaria wema.
Mm.
Oh, wewe mzee vipi? Chukua 2000 hapo.
Mm.
Tayari nimeshatoka, nimeshakula pale, nimeshakunywa mpaka soda.
Umesha. Eh. Mm.
Huoni Mungu mkubwa.
Kabisa.
Mtegemea mtoto kwa daa huko saa ngapi?
Changamoto. Na vipi kuhusu masuala ya wewe na mke wako?
Mke wangu baada ya kuona mimi siwezi kufanya kazi chochote, aliniomba aolewe.
Ndio.
Na tayari ameshaolewa, yuko na mwingine.
Okay.
Kwa hiyo yule si mke wangu tena, mtalaka.
Okay.
Ila baada ya kuolewa tulifika ustawi wa jamii Boma Ng'ombe.
Mm. Ndio.
Kwa sababu nilikuwa naishi wilaya Hai.
Wilaya Hai, okay.
Ndio mahali nilipopatia ajali huko.
Ndio.
Tukafika pale ustawi wa jamii Boma Ng'ombe.
Ndio.
Wakasema hawa watoto hawaruhusiwi kukaa na wewe. Wakaa na mama yao mpaka kufikisha miaka 18.
Okay.
Ndio hapo wataamua tunakaa na baba au tunakaa na mama.
Ndio.
Basi wale watoto wakabaki kule kwa mama yao. Japo wameolewa.
Ndio.
Wakabaki na mama yao mpaka kufikisha miaka 18. Wengine wameshaoa au wanajitegemea.
Mm.
Mwingine yuko form 3, huyo ndiye mara aje kwangu mara aende kwa mama yake hivyo hivyo.
Ah, okay. Jumla una watoto wangapi?
Na watoto 6 kwa wanawake wawili.
Ah, okay. Kwa hiyo wanawake wote wawili wali kuondoka baada ya kuwa na hali hii.
Huyo wa kwanza aliondoka kabla sijapata ajali.
Mm. Ah, okay.
Baada ya kuona mali zimeisha, Akakimbia.
Mm. Akaondoka.
Akasema hali ngumu maisha sitaiweza.
Eh.
Akakimbia. Baada ya kupambana ndio nikampata wa pili, nikapata tena ajali, na yeye alipoona kwamba siwezi kutembea, na yeye akakimbia.
Mm. Akaondoka.
Naye pia alikuwa na watoto watatu wote wa kiume.
Ah, okay.
Ndio huyo wa kiume wa mwisho ambao wa 2007 yuko form 3 sasa hivi.
Mm. Eh.
Huyo ndio juzi juzi, hata juzi alikuwa hapa.
Ah, okay.
Kuna baba hatujafunga shule kwa sababu sisi ni tuko form 3 hatujafunga shule.
Mm. Eh.
Nikamwambia sawa. Tumekaa kidogo, amepata kaota zake buku mbili, ameondoka, amemfuata mama yake.
Eh. Okay. Na mama yake vipi, mnawasiliana au alivyolewa mawasiliano yakaisha?
Ah, huyo ni mke wa mtu, uruhusiwi. Utapigwa mawe.
Kwa hiyo hata salamu tu hamna.
Salamu, labda salamu tu, salamu mkasalimiana.
Eh,
Lakini zaidi ya hapo hamna.
hamna tena.
Kama mtoto anaumwa, basi sawa.
Mm. Okay. Sawa, basi mimi ni kushukuru, lakini pia watazamaji wa Gift Online TV naamini wanaweza wakafanya chochote katika kukusaidia katika.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo mwandishi wa habari, mimi nilikuwa napenda uniombee msaada katika Wasamaria wema. Uniombee msaada katika Wasamaria wema.
Ndio.
Aidha wanishike mkono niweze kupata kipato kwa urahisi.
Okay.
Licha ya kokoto, zipo kazi nyingi, unaweza kuna mashamba, unaweza kupata mtaji na mtoto ambaye ni mkulima, nikamwambia peleka watu shamba wafanye kazi, hela yangu mimi sinayo, na walipa wale wafanya kazi shambani.
Yeah. Hela yako unayo. Okay.
Kwa hiyo napata kipato kwa urahisi.
Sawa, kwa hiyo ulikuwa unatamani kuwaambia nini watazamaji wa Gift Online TV?
Napenda kuambia watazamaji wanishike mkono.
Ndio.
Nitoke kwenye changamoto ya kokoto, mara hata macho yatakufa.
Ndio.
Maana kila saa unagonga na macho, macho yanagonga na kokoto.
Eh.
Mwishowe macho nayo yanakufa.
Yanakufa.
Kwani changamoto hii.
Okay.
Kukiwa na mwenye huruma, anaonea huruma tu alipata kamtaji ni hata kwenye kilimo, sio mpaka duka, hata kilimo.
Mm. Okay.
Ninakaa na hela yangu mfukoni, namwambia mtu wa pikipiki nipeleke mpaka shamba, nakaa pale wanafanya kazi.
Mm. Mm. Ndio.
Akimaliza kazi yangu namlipa.
Unamlipa.
Hivyo hivyo kwenye kuvuna hivyo hivyo.
Mm.
Mna watoto wapo wanasaidia kusimamia.
Okay.
Na sasa hivi bahati nzuri mashamba mengi magari yanafika.
Eh.
Wateja wanakuja mpaka shambani pale wananunua, hela yangu naweka mfukoni napeleka benki, basi natulia na natulia sasa.
Kufika shambani. Mm. Sawa sawa. Sawa.
Aidha hata watu ambao wanaogopa kwamba labda sitaweza kuwalipa hata kwa mkopo.
Mm.
Wakiona kama wanaogopa, tunaandikishana kabisa.
Mm. Ah, okay. Unalipa, unaandikishana kwa viongozi.
Kwa viongozi wetu, kwa viongozi wetu wa serikali ya mtaa au ya kijiji.
Mm. Ndio.
Kwa sababu mbona mwanzo ilikuwa SACCOS ya kijiji.
Ah, okay.
Lakini sikuwahi kuitiwa mjumbe hata siku moja.
Wala hujawahi kuwasumbua wala nini.
Wala siwahi kuwasumbua wala kangete nikafilisiwa vitu, japo ni mlemavu.
Eh. Okay.
Nilishindwa kwa sababu ya riba kubwa ile SACCOS.
Ah, okay.
Na pia ile SACCOS ilikuwa viongozi ambao walipenda upande wao mpaka ikafilisika.
Ile za. Ah, okay.
Lakini sisi wanachama tulikuwa vizuri.
Ndio. Sawa.
Mimi mwanachama namba 5 katika SACCOS yetu, lakini sijawahi kuitiwa mjumbe hata siku moja.
Na uko katika hali hii.
Na hali hii na nakopa 500,000 napeleka shamba mpaka ishe impa pale shambani.
Okay. Okay.
Nikivuna napeleka ile watu SACCOS, narudisha.
Unarudisha. Ah, okay.
Ndio.
Sawa, ni kushukuru kwa story moja mbili tatu. Naamini watazamaji wa Gift Online TV wapo ambao watajitokeza katika kukusaidia, kukushika mkono kwa namna moja ama namna nyingine.
Nitashukuru sana dada. Yaani nitashukuru, yaani Mungu akuongezee.
Asante sana. Amina.
Na wakati wakipenda kuja kuniona kuja na mimi na kuomba uwalete.
Ndio.
Yaani bila shaka.
Sawa sawa, tutafika.
Walete. Wakisema wananitoa labda wakisema sawa watasema Mparisi atatuibia, nipe kwenye duka watasema nitawaibia. Wanipe tu nipambane mwenyewe.
Sawa. Sawa sawa. Asante. Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukaribisha katika kutazama kipindi chako pendwa cha Life Theater, maisha na upasuaji. Nikukaribishe tena ambapo tunakwenda kuzungumza mengi. Sasa hapa nipo na tajiri mwenyewe anayemiliki eneo hili lote kwa ajili ya upasuaji wa mawe. Habari ya kwako?
Salama tu.
Watazamaji wa Gift Online TV wangependa kukufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Mimi na shughuli nyingi.
Ndio.
Mimi naitwa Amina Harambee.
Ndio.
Mimi ni mdau mkubwa wa redio zote za Kitanzania, na mimi ni mwanaharakati wa kupambana na ukatili wa kupinga, yani napinga ukatili wa kijinsia, watoto, mama, hata baba akiwa ana shida yote ile anaweza akaniambia.
Ndio. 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 Okay.
Kwa hiyo mimi nina shughuli nyingi na shughuli yangu ya kokoto nayo hapa.
Ndio.
Huyu unayemuona hapa ni kaka yangu, mtoto wa mamangu mkubwa.
Ndio. Okay.
Ni mtu alikuwa ana Ni mtu alikuwa anatembea, ana uwezo, alikuwa na mahoteli yake, alikuwa ana hela, ana familia yake.
Kabisa. Ndio. Ndio. Okay.
Ila alivamiwa akakatwa sehemu za kichwani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo akawa amepoteza matumaini kabisa.
Okay.
Akawa ni mtu wa kukaa ndani tu mpaka ikafikia pahali akawa haoni kwa ajili ya kukaa ndani muda mrefu.
Kwa ajili ya kukaa ndani muda mrefu. Okay.
Lakini nikamchukua mtoto wake wa kiume, kampeleka gereji baada ya kumaliza la saba, akawa hana uwezo wa kuendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amefika form 2, akawa hana uwezo wa kuendelea.
Ndio. Okay.
Nikamchukua nikamwendeleza kwenye kipaji cha ufundi, akawa fundi waya.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuwa fundi waya alivyoanza kufahamu, nikamwambia sasa kamlete baba yako tukae naye hapa.
Ndio. Okay.
Ndio akaenda akamchukua baba yake akamleta hapa, ambaye ndio huyu kaka yangu.
Ndio.
Akakaa ndani.
Okay.
Akatokea mama mmoja akasema kuliko akae ndani, japokuwa mkono ni mmoja unafanya kazi na hawezi kutembea, lakini ana uwezo wa kufanya mazoezi, akikaa nje akigonga kokoto itasaidia, anaweza akaona, anaweza akapata, akarudisha matumaini tena.
Ndio. Ndio. Itasaidia. Okay. Ndio.
Kweli huyo mama yuko hapa jirani, sio mbali, na yeye alikuwa ni mtu wangu ananigongea kokoto.
Okay.
Akatoka kweli, akajaribu mara ya kwanza, mara ya pili, basi akasema hii kazi inanifaa.
Okay. Anaweza.
Na akawa hata kupanda kitandani alikuwa hawezi.
Okay.
Ndio hivyo nikawa namforce apande kitandani, maana kila siku kusubiri watu wampandishe ikawa ni shida. Japokuwa aliniona kwamba huyu dada mkatili sana, mkatili, kwa nini hutaki kunipandisha?
Mkali, okay.
Nikamwambia hapo ulipofika, kama hutaki sisi tunafunga mlango tunaondoka. Baadaye akashangilia amepanda kitandani.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi anaweka tofari au kiti anapanda kitandani.
Anapanda kitandani.
Kwa kweli ni kazi ambayo inamsaidia.
Ndio.
Huwa akipima ndoo zake nampa hela yake ajinunulie chochote.
Chochote.
Lakini hapa nakaa naye hapa nyumbani, sio kwamba ni mpangaji, ni ndugu yangu kabisa.
Okay. Okay.
Ni kaka yangu kabisa.
Sawa, ni changamoto gani ambayo mnapitia kwenye biashara hii ya kuuza kokoto?
Biashara kuuza kokoto ni ngumu, na ukisema ndio biashara unaitegemea, kwa kweli unaweza ukashindwa familia.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini kwa sababu tumeshaizoea hivyo, unafanya unakuta wateja wanakuwa wachache, wagongaji wamekuwa wengi, biashara nayo inashuka, inakuwa ndogo, bei inakuwa ndogo, na tunafanya kazi zetu kwa mikono.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo unakuta hata mashine hatuna.
Mashine.
Yaani hata unaweza ukakopa kitu, hata ni mashine hata nini, ukashindwa kulipa kwa wakati kwa sababu biashara imekuwa ni ngumu.
Okay. Biashara ngumu.
Kwa hiyo ndio maana unaona tunagangamala wenyewe kwa mikono.
Okay, na kwanza umeanza kazi hii na muda gani?
Ni miaka mingi sana kwa kweli.
Okay.
Hii nina miaka, yani na miaka zaidi ya kwenye 18 hivi.
Umri kabisa wa mtoto.
Kabisa.
Okay, na
Kwenye 18 au zaidi.
zaidi.
Kwa sababu hata mimi nilikuta wenzangu wanafanya shughuli hii.
Wanafanya hivyo.
Kwa hiyo na mimi nikaona ngoja niifanyie kwa sababu ni nyumbani, niifanyie hapa iwe shughuli ya nyumbani.
Ufanyie hapo nyumbani.
Hata nikitoka najua shughuli ya nyumbani ipo.
Inaendelea. Okay, sawa. Na ni kitu gani ambacho unatamani ili kuweza kuinua kazi hii?
Kwanza tupewe vitendea kazi.
Okay.
Tukipata vitendea kazi watupe na mitaji.
Okay.
Wakitupa hivyo basi kwa kweli kazi itaendelea.
Kazi inaendelea.
Kama tunavyoambiwa kazi iendelee, itaendelea kweli kweli.
Okay. Kazi iendelee.
Yaani itaendelea haswa.
Ndio. Sawa, unaambia nini wanawake ambao sasa hivi kuna watu sio tu wanawake hata wanaume hawajishughulishi na chochote, wamekaa tu nyumbani wanakuwa tegemezi kwa watu wengine, ilhali tunamuona mtu kama yule ni mlemavu lakini anapambana, anaweza kupata chochote kitu. Unawaambia nini watu wa namna hiyo?
Kwanza napenda kuwaambia kwamba kazi zipo.
Okay. Ndio.
Ni wao wenyewe tu wanakuwa wavivu. Kazi zipo.
Okay. Ndio.
Wakija hata maeneo yetu hapa wanapata kazi kwa sababu watagonga kokoto, unapimiwa ndoo zako, unapata riziki yako.
Ndio. Ndio.
Wakikaa, unakukaa, utakaa mpaka jioni, hutapata hata kitu.
Chochote.
Lakini utakapokuja utagonga kokoto mpaka jioni, utaondoka na riziki ambayo uliojaliwa.
Okay.
Kwa hiyo unakuta riziki ipo, ni wao wenyewe. Alafu mimi nitamshangaa sana hata mwanamke anayekuwa tegemezi, nitamshangaa sana.
Ndio. Ndio.
Wako wanawake ambao wameolewa na wanakuja huku na wanafanya kazi, wanapata riziki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi napenda kuambia wanawake wafanye kazi, vijana wafanye kazi, wababa pia tusaidiane.
Okay, sawa. Kupambana. Ndio.
Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo katika kujishughulisha. Wanawake, fanyeni kazi, vijana wa baba wa mama, tupambane, tufanye kazi ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Nikushukuru sana kwa wakati wako.
Mimi nashukuru sana, nawapenda sana.
Asante.
Ndio, asante.